Akifika pale kwenye chombo chako wewe ambaye unatimiza wajibu kwa mujibu wa sheria, naye unambagaza tu kama mhalifu, tunapoteza tumaini la wananchi lililopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutakuwa tunafika huku mahakamani tukiwa wadau, tutakuwa tunafika huku tukiwa wagomvi na hatutaisaidia mahakama. Lakini jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tunalo ambalo limejitokeza hivi recently, la wenzetu polisi, wadau polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri wote ambao mnapita kwenye vyombo vya habari wiki iliyopita tumeona tukio la wakili aliyekuwa akipigwa Mahakama Kuu Dar es Salaam. Tukio hili halihusu mahakama, yani kama sisi wadau wa mahakama tunashukuru umetuita, lakini ni la sisi kwa sisi, yani sisi wadau tunashindwa kuwa na maelewano mazuri na kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo wakili amevaa bib, ile tai ataya ya kiwakili, yuko kwenye viunga vya Mahakama Kuu. Kuna utaratibu naelewa wa usalama na ulinzi na kesi na kuwa sensitive, polisi wanaweka ulinzi. Huyu wakili kisha kaguliwa mlangoni, mheshimiwa kapita, yuko ndani, anafatwa na watu waliojitambulisha ni askari, wanamwambia utoke hapa. Wamevaa kiraia, wanamwambia utoke ili eneo. Akamwambia mimi ni wakili, nitoke niende wapi? Hapa ni sehemu yangu ya kazi. Yakatokea majibizano, sintofahamu, wakasukumana, wakatoana nje, kamera zinachukua, pigana virungu, pigwa sana na kuvutwa, wakavamia, kamera zinachukua. Mbaya zaidi mheshimiwa, watu wana vyombo vya habari vinarekodi wakili amepigwa. Wakili sio wala tena hataji kwa jina lake, wanataja wakili ambaye ni afisa wa mahakama. Sasa mheshimiwa, hili linaleta dosari kubwa na limeleta dosari kubwa kati ya sisi mawakili na chombo kinachohusika hichi ambacho ni cha ulinzi na usalama, jeshi la polisi, ambao sisi ni wadau tunatakiwa tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tuisaidie mahakama ifanye kazi yake. Kwa mheshimiwa, tunaona wazi kwamba kuna matumizi ya nguvu yasiyokuwa na kipimo kwa jeshi la polisi kwetu sisi mawakili, maafisa wa mahakama. Tena hii sasa imeenda mpaka inafikia tukiwa tuko mahakamani, sio nje. Unajua tulichokuwa tunakisema sisi mawakili au Tanganyika Law Society, wadau wenzetu mtuelewe, hatutafuti tupate ukuu au immunity ya kuwa treated kama special creature. Hapana. Sisi wote ni wadau, tena pengine sisi TLS ni wadau wadogo kabisa katika mnyororo huu kwa watu tulioko hapa au wadau tulioko hapa. Inawezekana sisi ni wadogo kabisa wa mwisho kule, lakini pamoja na udogo wetu, basi walau tunachoomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wadau waone kwamba iko haja ya kuheshimiana sisi kwa sisi. Yaani mtu kama nimevaa kanzu nahitaji kweli nijitambulishe mimi ni wakili, lakini kama nimevaa suti yangu na shati jeupe au la bluu na ile katai kale keupe ambako kanaitwa bib, basi mtu aone ajue kwamba huyu ni wakili na ni afisa wa mahakama. Nikikosea kuna taratibu za kuniwajibisha mheshimiwa. Naweza nikafutiwa hata uwakili, nisiwe wakili tena, au nikasimamishwa uwakili, nisifanye kazi za uwakili tena. Lakini kirungu pale ambapo sijapiga ngumi mtu mimi, au sijarusha bomu, au sijashika panga wala kisu, napobebwa mzobe mzobe mahakamani, sehemu takatifu, sehemu ambayo tunaamini wananchi akiwa pale anajificha nyuma ya wakili ili aende amtetee. Sasa mwananchi yule anaona wakili wake anapigwa mitama, anabebwa mzobe mzobe, yule mwananchi hawezi kuwa na imani tena na mahakama. Kwa hiyo sisi wenyewe wadau, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tunainajisi mahakama yetu tukufu, tunaiondolea hadhi, tunafanya vitendo ambavyo wananchi wanapoteza imani na mahakama. Wanaona sasa kama huyu ndo anajifanyaga afisa wa mahakama, mbona yeye mwenyewe anafanyiwa hivyo? Sasa sisi tutafanyiwa nini? Tusiende tu mahakamani, tumalizane huku kumtaani. Sasa tukipelekea wananchi wafikie stage ya kusema wamalizane mtaani, hatutakuwa na taifa moja lenye mshikamano, lenye amani na utulivu na utawala wa sheria. Mwenyekiti.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.